Khalid Gangana.
Asante kwa ambao unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya TBConline, TBC FMTZ, nami Khalid Aliganga, na tupo Instagram, Facebook na Twitter, lakini vile vile namba simu hapo. Tunashukuru kwa wewe ambaye unaendelea kutuma ujumbe wako huko, hususan kwenye WhatsApp kunakuwa na mrejesho mzuri sana, si ile message ya kawaida ukituma tunapata, lakini ni ngumu kurejesha. Kama unavyotumia WhatsApp, basi tunakuwa tunajibu maswali ambayo unakuwa unauliza ama ufafanuzi wa vitu kadhaa kadhaa. Hii ni Nipe Tano nami Khalid Gangana, na hapa ninaye Sheikh Abu Abdulrazak. Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali maalim?
Salama kabisa.
Tukianza hivi Sheikh, ni wazfa daraja ama ni nini hii?
Vyote kwa wakati mmoja. Ni wazfa, ni daraja, lakini pia ni cheo.
Cheo.
Lakini pia at the same time ni umri. Ukitafsiri Sheikh kimaana na kisheria, Waarabu wanamuita Sheikh mtu mzima. Mtu mzima yote kwa Kiarabu anaitwa Sheikh. Lakini kisheria Sheikh ni daraja, Sheikh ni wadhifa, Sheikh ni cheo, Sheikh ni elimu. Ewa.
Okay, ni elimu. Kwa hapo kwenye sheria nilikuwa nataka nipate ufafanuzi zaidi, ukiacha mbali ile maana ya Kiarabu ambao kama Waarabu wanaita wale watu wazima mashehe, cheo, heshima fulani inaweza ikawa. Hapa kwenye elimu nataka ufike elimu fulani eh?
Ewa. Ili uwe Sheikh, kuna elimu lazima uwe umeipita. Ya kwanza ikiwa ni Qur'ani. Elimu ya kwanza ya muhimu ya wewe kufika hatua ya kuitwa Sheikh Kiislamu, lazima uwe una ujuzi wa Qur'ani ipasavyo.
Na wewe umefuzu kwenye hatua zote hizo?
Tangu nina miaka 13.
Ha? Mashallah, Mungu amekubariki sana hii.
Sababu mimi nilizaliwa na Sheikh.
Okay.
Sisi familia yetu yote, familia ya kisharifu, baba Sharif, mama Sharif katika upande wao, na mzee mwenyewe ni Sheikh mkubwa tu.
Sharifu ile ambayo tunakuwa tunaisikia hii.
Sharifu ya maana ya ukoo wa Mtume Muhammad.
Yenye maana.
Sharif maana yake Mtume alikuwa na uzazi, si ndio? Alizaa. Kwa hiyo kile kizazi chake kile kinachoendelea, Ahlul Bait wale wanaitwa masharifu. Kwa hiyo
Lakini pia kuna ile maana nyingine Sheikh Sharif, Sharif.
sasa hapo ndo kwenye shida.
Pata ufafanuzi hapo.
Sheikh Sharif hamna, kwanza unajua Allahu yaalam, lakini hakuna kitu Sheikh Sharif. Hakuna. Sharif ni ukoo wa Mtume. Na Mtume alikuwa ni Mwarabu. Sawa sawa. Unakuta mtu anajiita Sheikh Sharif mathalan, ama ni Sharif, alafu yeye ni Mzaramo. Usharifu anaupataje pale?
Yaani hakutoka kwenye ule undugu wa moja kwa moja kwa Mtume.
Hakutoka kwenye nasabu ya Mtume yenyewe kabisa. Alafu kuna mkuta anajiita Sharif. Kwa maana ya kwamba usharifu wao wanautumia kwenye masala ya tiba. Mtu akiwa anafahamu mambo haya ya tiba, yes, anajinasibisha na usharifu, jambo ambalo ni kosa kubwa sana.
Yes, yeah, na hapo ndo nilikuwa nataka nipate hiyo.
Usharifu ni ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kinyume na hapo. Wale watu ambao wanafanya tiba ni watibabu. Iwe labda amesomea dini, ana ujuzi wa dini, anaweza akaitwa sheikh fulani wa shughuli za tiba, lakini asitie usharifu ikiwa hana usharifu. Ni makosa.
Hapo sasa tunapata ufafanuzi kwamba Sharifu ule ukoo wa Mtume.
Ewa.
Kwa mfano kama wanasema ukoo labda wa Mzee Msuya.
Ewa.
Kwa hiyo huko ndio kulivyo. Pamoja na kuwa labda Mzee Msuya alihudumia jamii nzima, lakini ana ile ukoo wake.
Ukoo wake hauingiliwi katikati ule na mtu.
Kwa hiyo leo nyie ukoo wenu umekutakuta mpaka umeingia kwenye Mtume huko, undugu.
Mimi sisi ukoo wetu ni Al-Gahran. Al-Gahrani ni ukoo wa Sharif Izzuddin Al-Jailani. Jailani ni mjukuu wa 8 wa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, ambaye Abdul Qadir Jailani ni mjukuu wa Mtume wa 47. Sio nimekuacha au tuko sambamba?
Tuko sambamba. Kibishi tupo sambamba. Najua kuna watu tutakuwa umewaacha. Najua katika kupata somo zaidi hapo.
Kwa hiyo tukichuja damu sana unatupata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Safi, hongera sana.
Nashukuru.
Ikabidi muenzi sasa mazuri ya elimu ya dini hapo.
Kwa hiyo tangu nakuwa sasa nimekuwa katika familia ya namna hiyo. Unakuwa lazima usome dini, lazima usome Qur'ani. Mimi nikiwa mdogo sana tayari nina msahafu kichwani.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Tuna mengi ya kuzungumza naye kukufahamu, lakini tunajua swala la kufanya nusra kwa binti Diva. Diva Loveness wenyewe wanasema, najua sasa hivi anaitwa Raihan, umempa jina la Raihana.
Raihana. Raihana.
Mambo ni mengi mjini hapa amezungumzwa hivyo, na nafikiri pia hapo kwa baadhi yao pakawa maneno sasa tazidi kuunganishwa pale tu. Yes, tutazungumza hayo.
Of course.
Kabla kuja huko, kwanza nataka tuufahamu pia unatoa huduma za kidini, kwa hiyo unafundisha, una madrasa yako.
Ewa. Mimi ni mwenyekiti wa taasisi inaitwa Twarikatul Qadiria Razikia Aljailania ambayo ina wanafunzi sasa hivi takriban 300,000 kwa sasa.
Wanafunzi 300,000 ukiwa wewe ni mwenyekiti.
Mwenyekiti. Ukienda Wizara ya Mambo ya Ndani ukiulizia unaipata.
Na ipo as office physical ipo wapi?
Registered kabisa. Kabisa. Kwa hapa tawi kuu, makao makuu yako Magomeni Mikumi ofisini kwangu. Lakini kwa Tanzania nzima tunafika, tunaita zawia, mazawia haya. Zinafika 300 na kitu kwa Tanzania nzima.
Kwa hiyo amesambaa sambaa.
Ewa. Dar es Salaam hapa ziko kama 19 hivi, 19, 19, 20. Na katibu wangu kwenye hii taasisi ni Ismail Somali.
Somali.
Somali. Somali. Kwa mimi ni mwenyekiti, yeye ni katibu. Ambayo hii taasisi sana inajishughulisha na yale masala ya dhikri. Watu wa kidunia wanasema ile kukohoa.
Yeah.
Zile mambo zile. Kwa hiyo
Wapo na fresh nazo, wengine wanasema fresh nazo zina mbwembwe zake saa nyingine.
ewa. Ukiwa mtu wa imani sana basi ile lazima itakufurahisha.
Kuna vitu vingine.
Unaelewa eh? Yeah. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo kumbe Somali ni katibu wako kwenye hiyo taasisi.
Kwenye lile jambo, yes.
Mnatoa product nzuri, mnatoa vijana wazuri.
Alhamdulillah, sisi tumelenga sana kwenye kupiga moyo kwa sababu ile ni elimu sana ya moyo. Tunalea nafsi.
Kupiga moyo, kulea nafsi.
Tunapiga moyo. Najua ukitaka kumfanya mtu amjue Mungu ipasavyo, piga moyo. Usiende kwenye akili kwanza. Piga moyo. Sema na moyo wake. Moyo ukikubali na kuruhusu kumpokea Mungu ipasavyo. Unajua hali moyo wa mtu ukishapona, maisha yake yamepona. Lakini moyo ukiwa una mashaka, huyo mtu ataka mwili wake msafi, ana shida.
Kwa hiyo tukiunganisha kati ya ubongo au akili na moyo, moyo ni kitu muhimu sana.
Moyo ndo kila kitu ya akhi. Moyo ndo kila kitu.
Na hususan katika masuala ya kiimani.
Kiimani, moyo ndo kila kitu. Alqalbu sahbun fala taghbath biqailihi farubbama qatalatka ha'u wal ba'u. Moyo Sheikh. Moyo ukioza, ukiharibika, hata ufanywaje, hata uambiwajwe, you're done.
Sawa. Umeona sasa tunaanza kupata elimu hapa. Acheni kwanza mambo ya Diva pale pembeni, tutagusa mambo mengine tunagusa hapa. Lakini pia vile vile unatoa huduma za kitiba.
Ewa.
Sasa huduma za kitiba haziingiliani na imani yako ama nazo zinaingiliana na imani yako?
Watu wanachochanganya hapo, nitamtaja mtu ambaye iwe mfano watu kuelewa. Mmemwona Dr. Mwaka.
Yes, Dr. Mwaka ambaye anatoa tiba kwa magonjwa sasa sana wakina mama.
Anatumia nini yule? Miti. Mimi ndio ninachokifanya.
Aha. Kwa hiyo unatumia miti shamba.
Miti shamba kwenye kuhudumia watu wenye maradhi mbalimbali.
Unajitahidi kukwepesha kutoa imani ya watu kwamba unatumia imani.
Wanasema mimi ni mganga.
Yes, uganga kienyeji.
Wanasema
Nafikiri tuende kwenye pointi hapa. Wewe ni mganga wa kienyeji.
tunguri. Kwa sababu unajua hata wife amemwattack sana na hicho kitu. Mwisho jana hali tumekaa usiku, kuna mtu ameattack a very bad threat directly kabisa kwake. Namwambia wewe ulisema unataka kuolewa na mtu mwenye fedha, hatimaye umeangukia kwa mganga wa kienyeji. That was very bad.
Yes, of course.
Very bad. Alafu ukizingatia mtu ana ndoa hata siku 7 haijamalizika. Nikamwambia no, no, no. Hizi mambo tulishazi expect. Relax, kanipikie chai tunywe tulale.
Alipaniki hapo mke wako.
Hakupanic, lakini unajua binadamu yule, namuelewa.
Na anakutana nayo sana hizo maneno hayo.
Yes. Sasa unajua hata kama hazimuumizi, lakini lazima nimpe moyo. Lazima niwe pale kwa ajili yake.
Kwa hiyo husishi dua hazihusiki.
Kwenye dua napo ni kipengele kingine. Mimi Qur'ani naifahamu vizuri kabisa. Nafahamu nikitumia aya gani kwenye Qur'ani wewe itakusaidia. Nikizisoma kwa wingi, Qur'ani ni dua. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa sababu naifahamu Qur'ani namna kuitumia kwa njia nzuri, napo kule ni segment ya kipekee yake ambayo ni dua. Sawa, zinazosaidia watu kupitia Qur'ani. In general ni tiba. Ukila ukishiba vizuri, tumbo lako umelitibu. Tiba na kila vitu vingi ni tiba. Tukizungumza ukanielewa, ukafurahishwa na mazungumzo yangu, umetibika.
Naanza kupata ufafanuzi wa neno tiba. Umefahamu? Hata huo mfano wa ukila ukishiba vizuri ni tiba, kwa sababu unaambiwa bana, unaumwa, hem kula bana ushibe kwanza. Umemeza dawa zitakusumbua, kula ushibe kwanza.
Tiba ile.
Kwa hata ukiwa na njaa unaona mwenyewe kama unaumwa.
Unakuwa very weak.
Yes.
Usingizi ni tiba. Maneno mazuri ni tiba. Mapenzi ni tiba.
Alafu bwana yeye pia naambiwa ni mshauri wa masuala ya mapenzi wewe.
Sasa mimi na vitu vingi.
Mambo kibao Sheikh Abdul Razak.
Afu umri mdogo sasa. Ndio hapo sasa napoona da hii inakuwaje?
Kutokana na ushauri wako huo na sasa hivi pengine na uzoefu katika masuala haya ya mahusiano, hauumii tena kwenye mapenzi, hautakuja kuumia
Mimi atakayeniumiza hajazaliwa tena.
kwa sababu ushajua vigingi hivyo.
Yaani ni expert vizuri kwenye ulimwengu. Yaani hapana sasa.
Tukirejea pale kwenye tiba za mitishamba, lakini tukija kwenye dua, wateja wako ni wakina nani sana sana?
Nitakuwa mkweli sana kwako. Wateja wangu wakubwa ni wanawake.
Wanawake.
Asilimia kubwa ni wanawake wa standard zote.
Na shida zile katika tiba ile ya mitishamba ni masuala ya magonjwa ya uzazi bila shaka. Shida za uzazi.
Matumbo ya wanawake, kesi za uzazi, yes, pressure, sukari.
Na elimu hiyo ya tiba umeipata wapi?
Mzee Timkavu, Darwesh Mtimkavu
Mtimkavu.
amesikika miaka mingi sana.
Jina hilo tunasikia hilo, nakumbuka.
Sasa yule nimesoma vitabu kwake vya tiba, nimeona chukua dawa hii mpelekee yule, fanye hiyo. Kwa hiyo mpaka nikawa naweza kuna kipindi alikuwa anasafiri anaondoka pale, mimi nafanya mimi tiba.
Kwenye dua pale tunasikia bana wapo wasanii umewapigia sana dua wewe. Pana ukweli hapo? Watu wanakuja pale. Na inasemekana hata Diva mlikutana kwenye mambo ya dua hayo. Ukasema sasa mambo ya dua tena mkajiongeza ukajumlisha. Lakini kabla ya Diva kwanza, Diva tumwache kwanza bibie. Tuje tu kwa wasanii wengineo. Ni kweli unapigia dua kupandisha nyota nini?
Wengi sana, wengi sana, wengi mno, wengi sana.
Mastaa hawa ambao tunawajua.
Yes, wengi sana, wengi wengi mno.
Kuna nuksi gani kwenye kazi zao mpaka wakawa wengine wanakuja kupandisha hizo nyota nini? Maana watu wengine wanasema tatizo nyota, nenda kwa Sheikh Abdul Razak apandishe nyota. Na akija nyota ikipanda basi kule. Kama mambo ya nyota DJ Omi, nyota zetu ziko chini sana. Tusikilize ushawishi hapa. Tukapandishe kidogo nyota. Maana mambo hatuelewi mpaka toka tukachimbi chumi Egypt huko. Inakuwa ni shida.
Shida kubwa kwenye kazi zao wale jamaa ni risk. Kwenye hela bwana, kuna mitihani mingi sana kwenye kipato.
Kipato.
Kwa kila mmoja anatamani kupata zaidi. Halafu kwa sababu walishawahi kupata sana, hawapendi, hawataki kujiona wanakosa, inawaumiza. Kwa hiyo wako tayari kufanya chochote kile ili mradi waendelee kupata. Kwa hiyo kwenye kufanya chochote kile, maana yake iko radhi hata kumshusha mwenzake ili yeye aendelee kupata.
Kwa hiyo wanarogana sana.
Wao kwa wao. Mimi nishawahi kupokea wasanii wawili at the same time wakiwa na kazi zinazohusu wao kwa wao bila wao kujua. Tena very big names. 2003. Huyu anamuumiza huyu na huyu anamuumiza huyu. Huyu anamhofia huyu na huyu anamhofia huyu. Nilichokifanya nilitumia tu akili ya kibinadamu kuwatoa imani kwamba wanaumizana. Kwamba bana, unavyoona wewe iko hivyo, haiko hivyo, lakini in reality iko hivyo. Huyu anampiga huyu na huyu anampiga huyu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Wewe tutakuita siku nyingine Sheikh Abdulrazak, mambo nyote. Naona tutajisahau bure. Twende zetu kwenye habari ya mjini. Diva alikuja kupandishwa nyota ndio maana ulimpata.
Hapana.
Ulikutana vipi na Diva?
Mara kwanza mimi na Diva kukutana naye ni kwenye kipindi chake. Hiyo ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza kukutana. Aliniita kwenye kipindi kile anachokihost pale kazini kwao cha Lavidavi.
Muda gani uliopita? Ni kama
Miezi 5.
Okay.
Iko interview fulani tulifanya naye pale. Miezi 5 sasa hivi tangu tumefanya ile interview. Ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Na ndio hapo ndo umeonana naye.
For the first time, yes.
Okay. So kama kulikuwa kuna vichombezo chombezo kuwasiliana hivi.
Tulikuwa tunawasiliana tangu 2019. Ila mara kwanza kuonana uso kwa uso ni miezi 5 iliyopita. Mmeniita pale nikaenda tukafanya ile interview ya almost like, ya lisaa zima hivi. Tukiwa tunaangaliana, tunacheka, tuna nini. Ile interview nafikiri ndio iliyozaa matatizo ile.
Matatizo au baraka hizo?
Ile interview Ile yeah.
Ileta baraka hizo.
Ile ndio iliyozaa jambo ile.
Kwa nini? Baadaye ulienda ukaona iangalia ukasikiliza hii sauti ya Diva, Diva love.
Kuna kauli aliongea pale.
Diva. Nilisikia interview moja hivi na Kiuchila, nilipenda sana ile majibizano hivi. Nikapenda zile dakika 6 hivi za Kiuchila na Diva. Sema huyu Diva huyu. Ndio maana Kiuchila wewe ni jini wewe. Chila mzee kapagawa hivi. Mtoto hata ni togo ya leli huyo.
Yeah, she's very smart kwenye kazi yake. She's very smart. Kwa hiyo tukutana pale.
Na Diva alikaa hapo ulipokaa unajua.
Ah, okay.
Alikuja hapo akakaa. Tukazungumza mambo yake nini nini na masuala ya kipindi almost miezi 6-7 hivi nafikiri.
Lini hiyo?
Miezi 6 nyuma, na interview ilienda sana hiyo.
Okay.
Na alizungumza mambo yake mengi sana ikiwemo hata swala la uzazi. Pia tutazungumza sasa umemtibu, utamtibu ama nini ambacho kinaendelea, maana alikuwa anaonekana pia alipambana sana hapo.
Yeah.
Turudi pale kwenye ile interview baadaye ikawaje sasa?
Kwenye interview kuna maneno alizungumza pale, aliniambia na nukuu kama yalivyo. Mimi kwa bongo hii siwezi kupenda mtu yeyote. Mimi nitapenda nje tu, kwa Tanzania hapa sioni. Nikamwambia usiseme hivyo. Huwezi kujua. Na mfano hai tu, usije ukanijaribu mimi wewe. Don't try me.
Unajua wanawake saa ingine wanakosea sana maneno yao hayo. Hiyo ni point kubwa sana kwa mwamba.
Yes.
Mwanamke akisema mimi kwa nini najua ana shida huyo.
No, na. I'll show you. Yani don't, usifanye hivyo. Don't try me. Kabisa. Basi kabisa live kabisa.
Na ulimwambia hiyo ilikuwa live hapo baadaye.
Pale pale. Don't try me. Tena usithubutu kunijaribu mimi. Tukacheka cheka pale kaisha pale. Tutoka pale tukawa tunaongea sasa kawaida. Story, story, story. Za kawaida tu. Wiki 2 nyuma kutoka leo, mazungumzo yetu yakawa deep sana. Tunaongea kila saa mpaka saa 9 za usiku. Message, message nyingi. Na tunaongea kawaida tu. Siku moja yuko weekend juzi, yuko weekend hakwenda kazini, akaja ofisini kwangu. Kuja.
Sasa Sheikh Abdulrazak mpaka saa 9 za usiku wewe una mke? Inakuwaje hapo?
Uzuri, simu sio tatizo. Hata ukiwa na mke unajua unaweza ukawa tu una peruse muda wote kokote pale.
Okay. Sawa sawa.
Yeah. So akaja ofisini, tukawa tunazungumza pale. Ndio jambo la ndoa lilipoanzia pale.
Nani alimtamkia mwenzake kwamba wewe unataka kuoa au yeye anataka kuolewa?
Mimi nilimtamkia.
Au huruma sasa ilikupata sana?
Hapana. Sio huruma, love. It was love.
Kati yenu palikuwa umeona hiyo kitu ilikuwepo?
Kabisa, kabisa. Yani love was very open. It was wide open. It was sin.
Kabla ya hapo kwenda kule kwenye interview, kabla ya tukio kutokea, wewe haukuwahi kumtamani Diva?
Sikuwahi kumtamani.
Ama yeye hakuwahi kukutamani?
Sijui nafsi yake, siwezi kumsemea. Lakini mimi binafsi sikuwahi kumtamani.
Ndani ya wiki 2 na ndoa tayari. Watu wakasema hii ni kiki hii.
Hapana.
Inakuwaje?
Hapana, sio kiki. Ni ndoa kabisa Sheikh. Kabisa wallahi alazim.
Na umemtaja Mungu hapo.
Mungu shahidi.
Hiyo tunaamini kabisa na yeye ni shehe. Na amekubali kuwa mke wa pili.
Tena yuko very comfortable.
Mke wa kwanza ulishirikiana naye kushauriana nataka kuoa, na ukamwambia nataka kuoa mtu fulani.
Yes. Yes. Hakujua ni mtu fulani, amekuja kuona kwenye mitandao.
Baadaye ilikuwaje balaa lake baadaye?
Alipanic.
Yeah.
Kidogo kidogo alitetereka hivi.
Kwamba bora ingekuwa mtu mwingine ama ni nini?
Umeenda kuingia kwa huyu mtu maarufu, lakini akarelax. Alitulia baadaye.
Sasa watu wanasema mengi kwako, hauna hofu hayo. Wanasema binti na mambo mengi kidunia, ama watu wanamsemea tu.
Ukipenda boga penda na ua lake.
Bwana,
Mimi nimpenda kama alivyo.
Mwamba amegota kwa binti wa Kitanga. Wewe ni mtoto wapi?
Mimi baba Mombasa, Mgunya, mama mtu wa Tanga.
Changanyiko hapo. Umeona hiyo hatari? Mombasa, Tanga afu na Tanga.
Na Tanga.
Mchanganyiko huo.
Hatari.
Sipati picha. Ndo nini sherehe kubwa ni lini? Maana tunashuhudia ile.
Tarehe 25 mwezi wa 3.
Kisheria wanasema kuoa mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne inabidi uwe na uwezo. Una uwezo huo, maana wanasema kama wewe utamjengea nyumba na yeye umjengee nyumba. Hivi hivi. Na watakaa nyumba moja ama kila mtu na nyumba yake?
Kila mtu na nyumba yake. Na nashukuru uwezo wa kuwamiliki hata wanne nikitaka.
Kwa hiyo upo uwezekano huo wa kuongeza watatu?
Ninao. Kwa sasa hivi la.
Unafikiri mke wa pili atakubali yule ninavyomjua kwamba hataki?
Na ameniambia kabisa sitaki tena kusikia habari za mke wa tatu.
Hatari sasa hapo shehe, lakini ukizidiwa inakuwaje? Na wewe uwezo nao. Wanasema hiyo mambo. Au mtayajenga.
Lakini nafikiri as days goes on nafsi yake italainika tu. Lakini mimi binafsi nafikiri mathna zinatosha, mathna inatosha.
Inatosha.
Haina haja ya kuongeza watatu.
Sasa Diva alikuwa na tatizo lile la uzazi. Mmeshughulikia hilo swala ama wewe umeridhika naye tu hivyo hivyo?
Mpaka mwaka huu kufika mwezi wa 9 wa 10, Raihana atakuwa ni mjamzito.
Mwezi wa 9?
Wa 10.
Huu ni mwezi wa ngapi? Wa pili.
Mwezi wa pili
Mwezi wa 9 atakuwa au atakuwa amejifungua?
atakuwa na mtu mjamzito.
Okay, atakuwa mjamzito. Nijua tayari kwamba ni mimi bwana, mimi nina udaku udaku fulani hivi sometimes. Niliona picha kwenye Instagram yako, mambo haya ndo mambo ya dawa za mitishamba hizi, Na zina ukweli ndani yake hizi.
Yes, hizo ndo dawa za mitishamba hizo. Kabisa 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 kabisa.
Safi sana.
Mfano kama hapo nilikuwa naielezea dawa moja inaitwa Kwazu hiyo. Hiyo ina habari nyingi.
Yaani hiyo ndio hiyo, mtu akikupenda na kupenda kweli.
Nataka unipende kama maji yanavyopendwa na viumbe.
Sasa hapo sitakuwa hiyo si ndio kulogana hiyo.
Ala, la, la, sio kurogana. Hiyo tofauti na kuroga. Unajua kuroga ni kufanya watu wasiwe na mambo mema, wasiwe na mafanikio. Kuwadidimiza. Wewe ni mchawi ndio unaroga. Lakini kutaka kheri ya sio kuroga.
Sasa kuna ile kupenda kuwekwa kwenye kikombe, mtu ufurukuti. Urudi kwenu. Mke mwingine unamsahau. Hiyo si ndio yenyewe hiyo.
Hapana, hiyo kidogo ipo tofauti na hiyo.
Ulichelewa kidogo kuposti, watu wakawa na hofu, lakini baadaye hatimaye ukamposti. Nizike nikuzike, Diva the Boss, mke wangu halali. Shahe. Sasa mbona mke mwingine umposti?
Hataki. Hataki. Hapendi mambo ya mitandao.
Okay.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo umepata vitu viwili doubly. Kuna mmoja anapenda, mwingine hapendi.
Yes. Yes. Nina zote mbili yani.
Shehe amepata doubly. Mmoja anapenda, mwingine hapendi. Chana na mume halali yangu kabisa, Sheikh Abdulrazak. Asante kwa kunioa, kwa kumuoa. Somi jamani, tuelewane Kiswahili. Kumfanya kuwa mke wake halali kabisa. Jamani, nampenda sana mume wangu. Can't wait for our Nika celebration. Bwana, nakubali. Mimi nilikuwa napita na comment kadhaa hapa. Najiuliza Sheikh katoa ile mahali ya milioni ngapi? Sijui inabidi tu lakini alikuwa anataka yeye jibu. Ulitoa milioni 500? Maana binti alikuja hapa akasema nataka milioni 500. Sasa Sheikh, milioni 500 ulitoa? Ama ulitoa mahari gani?
Kwa kiukweli nimempa alichokuwa nakitaka.
500.
Sio 500, lakini alichotamkia mimi anachokitaka nilimpa.
Alitamka nini ndiye?
Hiyo ni siri yangu.
Juzuu.
La, la. Kuna matamko aliyatamka ambayo akasema nikipata hivi vitu ndo mali yangu.
Okay.
Na vile nimevitimiza na nafsi yake imeridhika.
Oya vipi wanangu, tupige simu tusipige simu? Hebu mpigie simu wife hapo bwana, tuone ni kweli. Pigie simu hapa bibie Diva hapo tuone. Kumbe bwana ni ndoa kweli bwana. Diva kaolewa, walisema olewi, tungepiga ile ngoma ya Young Dee ile, dada huyo. Alafu sasa amesema kuna watu wachache. Shehe na mimi msinisahau bwana kwenye hao watu wachache bwana.
Yeah, of course, inshallah, inshallah.
Pige mpunga huo bwana.
Tuombe uzima tu, tuombe uzima tu.
Raihama, Raihama.
Wangu.
Upo live hapa na Gaga, nataka kusema na wewe. Aha.
Okay, hi.
Dada Diva, habari?
Poa, mambo.
Safi. Kwa hiyo sasa hivi ndo mkipiga na simu ndio hiyo mume wangu.
Eh?
Ndio hiyo ukipiga na simu sasa hivi nasikia mume wangu.
Hiyo ni mume wangu.
Hongera sana.
Thank you so much.
Amekuaga mume wako kama anakuja kuzungumza mambo fulani hapa eh?
Unasema?
Nakusikia.
Nasema naomba niongee naye yes hapa. Ngoja tusogee simu kidogo hapa. Okay. Diva hapa bila shaka unanisikia hapa sasa hivi eh?
Yeah, ongeza sauti tu kidogo.
Okay. Sasa Diva unaongea na mimi, mbona kama sauti yako tena nataka kuleta balaa hapa eh? Sielewi pale. Amekusave wife, na wewe umemsave vipi huko?
Nimemsave mume wangu, my heaven sent, Abdul.
Watu Diva, maswali ambayo wanauliza ilikuwa ni milioni 500. Lakini hapa mume wako amesemaje kukupa milioni 500, amekupa kitu ambacho umekihitaji. Ni kitu gani ambacho umekihitaji ukabadilisha ghafla?
Nimebadilisha ghafla. Tumekubaliana hela ipo au?
Nini ipo? Mmekubaliana nini?
Hela milioni 500. Kasema I will give you more than that. Apparently, ngoja let me get serious, eh? Amenipa sikio kwanza.
Ukupa nini?
Amenisikiliza sikio na kunisikiliza.
Sikio. Okay.
Alikuwa ananisikiliza, alikuwa anani comfort, alikuwa ananijali. And the moment when he said like, if I want to marry you, will you accept? I said yes. So I think he gave me more than what I wanted at the first time, because at the end of the day, pia, he's giving me more like every day. Alafu pia ananipa heshima, like ananiheshimu, tunaheshimiana, tunapendana nini. Lakini jana hapa tuko jikoni, yeye alikuwa anatengeneza juice, me I was trying to make him some food. Aka nani, mamangu mdogo akawa anasema mwambie Abdul mtoto wetu ametupa heshima. Yes, and my family doesn't really focus on she money, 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 money. They just love him the way alivyo. Na kiukweli I am the happiest woman on earth. Like na enjoy life mimi nikikaa nyumbani baby ananipa mabusu na nini na nini, kudekeza dekeza kule. Na mimi tunapenda
Unadekezwa sana hivi nini? Nasikia hizo story jana kati anapika unapika nini unadekezwa.
eh?
Sawa, ngoja nimalize na wewe. Watu wanasema of course ulikuwa kwenye mahusiano kadhaa kadhaa, lakini sasa hivi ndio umepata mume hapa. Kwanza ni muda kwanza umekuwa ni mfupi sana tangu mjuane, ndani ya wiki 2 tu hizo tangu muonane na masuala hayo, lakini vile vile subiri kwanza Diva, na swala la wewe kuolewa mke wa pili, muda mfupi na mke wa pili, unajibu vipi hizo hoja?
Haya, To start with, sijajuana naye muda mfupi. I knew Abdul since 2019. Ile serious, like being on a serious note, it was just 2 weeks. Like, babe, was it 2 weeks or a week?
2
Yeah, 2 weeks.
Because the decision, 2 weeks, yeah, the decision to get married took 2 days.
weeks unasema.
I proposed and I said yes. Hatukuona time tena kukaa, sijui kuchelewesha mambo. So we decided we wanted to have a wedding of yangu mimi na yeye on Valentine's, and we did that Valentine's Day. Alafu kuolewa mke wa pili, mimi siku zote maisha yangu yote, ever since I started being the diva, I started being the media personality, sijawahi kuwa na tatizo na hilo kitu. Because I said it so many times, like I believe a person can have multiple choices. Mtu ana uwezo wa kumpenda huyu na yule. As long as ana fulfill duties zake kwangu, I don't have any problem with that.
Only. And I want people to know that I am married and they should put respect on that. Hata ex wananisumbua sana, I want them to just leave me alone, waniache na mume wangu. Sababu wako ni walikuwa waone. Walikuwa ni kila siku nitakuwa mpaka nimekuja kuona na Abdul Wahab sasa hivi watu wanajifanya wananipenda penda. I want to tell my exes imeisha, imeisha. I am married and they should put respect on that, and I really love my husband from deep down in my heart.
So jamani, exes, respect the situation. Mtaumia hapa. Nashukuru sana Dada Diva. Shukrani sana.
Thank you.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana. Da, bwana, kweli jambo lipo bwana hapa. Si mchezo. Jamani, tumeamini jambo lipo. Sasa Diva, itabidi mambo ya swala tano.
Yeah. Yeah.
Maana nyumba ya shehe, ha?
Sasa hivi naanza kumfundisha Sura al-Fatiha kwanza.
Wanasema la.
Hakuna swala inakamilika bila kuifahamu ile kwanza.
Lazima ujue kwanza ile.
Yeah, kwa hiyo tunaendelea na hapo kule.
Shehe.
Naam.
Ikadi nilishindwa kuiweka mapema hapa. Lakini tunataka tupate ufahamu wako kwa neno kutoka kwenye hilo kadi hapo. Linasemaje swali hapo? Limeandikwaje?
Have an unlimited international first class tickets or never have to pay for food at restaurants.
Yaani upewe tickets za ndege first class, Uende kokote kule.
Yeah. Yeah.
Au usilipe chakula kwenye restaurant. Yaani ugonge tu msosi. Kwa hiyo kwa kifupi usafiri ama ule.
Yeah. Me, I love traveling. Napenda kwenda kusafiri. Yeah, kiukweli kabisa. Napenda kusafiri.
Honeymoon sijui itakuwa wapi?
Zanzibar.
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 Okay.
Zanzibar tutakwenda kufanya honeymoon.
Sawa bana. Sheikh Abdulrazak, shukrani bana.
Nashukuru sana.
Asante sana, kila la heri.
Sana. Shukrani sana.
Sawa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.